Mzima. Asanteni sana kwa muda. Mtazamaji, tunaangazia pia taarifa zingine. Moja hapa kutoka wakazi wa wadi ya Nairobi South wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali kutangaza uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa soko la kisasa wiki ijayo katika eneo la South B. Tayari serikali ya kaunti ya Nairobi imeanzisha zoezi la wiki moja la kukusanya data za wafanyabiashara wanaotarajiwa kuhamishwa kwa muda ili kuruhusu ujenzi wa soko hilo linaloongozwa na David Githaiga aliye naibu mkurugenzi wa idara ya masoko kaunti ya Nairobi. Aidha, kwa upande wake mwakilishi wadi wa Nairobi South Waithera Chege amepongeza ujenzi wa soko hilo akisema utasaidia pakubwa kuimarisha shughuli za kibiashara katika wadi hiyo, huku wakiwahakikishia wafanyabiashara hao uwazi na haki wakati wa zoezi la kukabidhiwa sehemu za kuendeshea biashara zao wakati ujenzi wa soko hilo utakapokamilika.
Tutaweka traders ndani ya soko, tuta clean up hizi barabara. We are going to have proper pathways for people wenye wanatembea. Kuna watoto wengi sana wamekuwa wakigongwa na gari pale Aoko Road. Ni ukweli? Kwa sababu barabara imesongamana, watu wanafanya biashara katikati ya barabara.
We are very happy for this day that all the traders within South B Estate are aware and they are ready for the coming of the market.
Tumekuwa tukifanyia kazi katika road reserve kwa muda zaidi ya miaka 30. Na zile maajali tumepata katika hizo road reserve ni ajali mingi sana. Watoto wenyewe wana magari, pikipiki zinapita pale, zinapitia kwa bidhaa za watu.
Are very happy kwa sababu tutatoka kitu ya kwanza kando ya barabara. Sisi kama wamama, kama wazazi, tuko na watoto na huwa tunahofia magari ama pikipiki kugonga watoto wetu.